Kwa shule za msingi na upili kwa muhula wa tatu kuanzia tarehe 10 mwezi ujao kama ilivyokuwa imepangwa. Hata hivyo, kulingana na waziri wa elimu Profesa George Magoha, walimu wote wanatakiwa kupokea chanjo ya korona kabla ya kuripoti shuleni ili kudhibiti msambao wa korona shuleni. Na kama anavyoripoti Musa Sala, kalenda ya shule inaendelea kubadilika huku mitihani ya KCPE na KCSE ikiratibiwa kuanza mapema mwakani.
Akizungumza katika hafla ya kutangaza matokeo ya mtihani wa darasa la nane KCPE, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amedai kuwa shule za msingi na za upili zitafunguliwa rasmi kwa muhula wa tatu tarehe 10 mwezi Mei mwaka huu, wanafunzi wa darasa la nne na kidato cha kwanza pekee wakiruhusiwa kukaa nyumbani.
We are scheduled to open schools for third term on the 10th of May for classes, all classes except for grade 4 and Form 1.
Kalenda ya shule ililemazwa virusi vya COVID-19 viliporipotiwa nchini mwezi Machi mwaka jana, na ijapokuwa serikali ilitangaza kuwapa chanjo walimu wenye umri zaidi ya miaka 58, jumla ya walimu 26 wamefariki dunia kutokana na COVID-19 kufikia sasa, 15 kati yao wakiwa walimu wa kawaida, walimu wakuu wanane na manaibu walimu wakuu watatu. Walimu wote sasa wametakiwa kuchukua chanjo ya korona, kigezo cha umri kupewa chanjo hiyo kwa walimu kikiondolewa. Waziri Magoha pia amedai hatua hiyo inalenga kupunguza visa vya maambukizi shuleni.
His Excellency the President has directed that all teachers and support staff, all teachers and support staff in our schools be allowed to take COVID-19 vaccinations as part of the measures to ensure that our schools are safe.
And so I'm appealing to all teachers, irrespective of their age, to go and take this vaccine.
Hata hivyo, kalenda ya shule bado imeathirika, mitihani ya KCPE na KCSE ikiratibiwa kufanyika mapema mwaka ujao.
This means that as soon as we release these results, we are going to direct Kenya National Examination Council to start preparing tests that shall be ministered later this year, flowing into early next year.
Huku ngoja ngoja za wanafunzi kurudi shuleni ikifika kileleni, serikali iko mbioni kufungua shule kwa muhula wa tatu licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya, huku visa vya maambukizi nchini vikiendelea kukua kila kukicha katika wimbi la tatu la COVID-19. Musa Salah, TV47.